I've seen it.
Nimeona kulikuwa na watu
There was some people. They used to have a ministry.
walikuwa na huduma, walikuwa na huduma.
They used to have a ministry. Once they started speaking bad about TB Joshua,
Walipoanza kumnena vibaya Nabii TB Joshua, nisikilize,
listen to me. Prophet TB Joshua, he was a blessed in everything.
Nabii TB Joshua alikuwa amebarikiwa kwa kila kitu, katika kila kitu alikuwa amebarikiwa.
In everything he was blessed. Praise God.
Sifu Mungu, haleluya.
And God he blessed him without any condition.
Na Mungu alimbariki bila masharti yoyote.
Even if he was doing anything that would look bad to you,
Ingawa alikuwa anapitia kila hali ambayo ilikuwa inaonekana ni mbaya kwako, lakini amebarikiwa.
but he's blessed. At the end of the day, we have seen those who speaking bad about him closing their own ministry.
Baadaye tunaona wale wote waliomnena mabaya wakaanza kuzifunga huduma zao.
Closing their own ministry.
Wanafunga huduma zao wenyewe.
Closing their own ministry.
Wanafunga huduma zao wenyewe.
So you are asking, why they are closing their own ministry?
Sasa unajiuliza, kwa nini wanazifunga huduma zao?
They don't know the source.
Hawajui chanzo ni nini.
And then they realize, in our journey, we join those who speak bad about you.
Mwisho wa siku walitambua, kwenye safari yetu tuliungana na wale waliomnena mabaya Nabii TB Joshua.
They went to TB Joshua to ask forgiveness.
Walienda kwa TB Joshua kuomba msamaha.
They went there, ask forgiveness.
Walienda pale wakaomba msamaha,
Because I was doing so and so and so.
kwa sababu nilikuwa nafanya 1 2 3.
Even if God will call you, who is blessed in front of you?
Ingawa Mungu alikuita, nani aliyebarikiwa mbele yako?
If there's the man of God, God is using him,
Kama kuna mtumishi wa Mungu, Mungu anamtumia, bariki.
just bless him. Say, God, protect this man of God.
Sema Mungu mlinde mtumishi wako.
Guard this man of God.
Huyu ni mtumishi wa Mungu.
No matter how he look, he may not have the condition that you want.
Haijalishi anaonekanaje. Anaweza asiwe na vigezo unavyovitaka wewe, lakini Mungu akitaka kumbariki mtu haangalii vigezo vya kibinadamu.
But God wants to bless someone. He's not looking at human condition. Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
It's not only for those that I don't know them because I'll just seeing them through maybe YouTube.
Si labda kwa sababu ya wale ambao siwafahamu, ninawaona tu kwa njia ya mtandao,
But I have one of a man of God in Tanzania.
lakini nina mtumishi mmoja ndani ya taifa la Tanzania.
Tanzania. He's just a very young boy.
Ni kijana mdogo sana,
He used to be very close to me.
alikuwa karibu sana na mimi, ana huduma yake mahali fulani.
He has his own ministry somewhere. He was following TB Joshua.
Alikuwa anamfuatilia TB Joshua.
One day, he dreamed a bad dream about TB Joshua.
Siku moja aliota ndoto mbaya kwa habari ya TB Joshua, lakini ilikuwa ni shambulio la kiroho.
But it was a spiritual attack. Some of you use, devil, sometimes they can use, you can use you in the dream. They can use, you will see a man of God.
Unajua baadhi yenu shetani anaweza akatumia katika ulimwengu wa ndoto. Unamwona mtumishi wa Mungu
He's coming on to kiss you.
anakuja anataka ku
He say, hey, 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 hey.
ndio, kumbe umejifungulia mlango.
Yet you open the door. I've seen him. It is him coming to kiss me.
Nimemwona ni yeye amekuja, nilikuwa namkataa.
I was rejecting. I was rejecting. The type of the enemy.
Huo ni mtego wa adui.
Say, devil, he can come like the angel of the light.
Anasema shetani anaweza kuja kama malaika wa nuru,
So he can come like your spiritual father.
anaweza kaja kama baba yako wa kiroho,
He can come like he's somebody.
anaweza kaja kama mtu fulani.
Some of you, you used to say, my mother is witch.
Baadhi yenu mnasema mama yangu ni mchawi,
Because the devil wanted to put confusion between you and your mother.
kwa sababu shetani anataka kukuingizia machafuko kati ya wewe na mama yako.
He's a father of confusion.
Ni baba wa machafuko.
Devil is a father of confusion.
Shetani ni baba wa machafuko.
So when you have a strong relationship with your son or daughter,
Unapokuwa na mahusiano mazuri na mwanao au na binti yako, utaona anakuja kama mama yako, anachukua kisu, anakuchoma, unashtuka.
you find himself coming like your mother, taking the knife. You start finding a man of God.
Unaanza kumtafuta mtumishi wa Mungu.
You don't go to your mother to ask your mother, Mother, I've dreamed so and so and so.
Mwendei mama yako, umuulize mama, mama, nimeota hivi na hivi na hivi.
The same mother who carried you 9 months in the womb.
Mama huyo huyo aliyekubeba tumboni miezi 9 alikubeba, sasa
He carried you. Now, she's a witch.
ni mchawi
Because you not went to school.
kwa sababu hakwenda shule
You have a degree.
na wewe una degree.
So he has jealous with you.
Kwa hiyo anakuonea wewe wivu,
He don't know to succeed.
hataki ufanikiwe.
A lot of ministry is collapsed because of a friend.
Huduma nyingi zimeharibika kwa sababu ya marafiki.
So me, I choose.
Kwa hiyo mimi nichagua kwamba mimi ni mimi na wanangu tu,
So I'll be me and my sons only. Praise God. And this altar is not the altar for business.
na hii madhabahu sio madhabahu ya biashara,
It's the altar for the word of God only.
ni madhabahu kwa ajili ya kazi ya Mungu tu, neno la Mungu tu.
The word of God only. Praise God. Hallelujah. Are we together? This is not the altar of pride.
Hii sio madhabahu ya kujiinua.
Say, you know me.
Unajua mimi Mungu amekuwa akinitumia.
God has been using me. No, no, no. This is the altar for the word of God.
Hii ni madhabahu kwa ajili ya neno la Mungu.
Nothing.
The people of God, they need God's word only. They don't need me.
Watu wa Mungu wanahitaji kazi, wanahitaji neno la Mungu peke yake.
They don't want to blah, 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 blah.
Hawahitaji bla bla.
They want God's word.
Wanahitaji neno la Mungu.
Give them God's word.
Wape neno la Mungu.
So when devil went to that man,
Kwa hiyo shetani alipomwendea yule mtu
after wake up in that dream, he said he saw TB.
baada ya kuamka kwenye ile ndoto,
Joshua
anasema nilimwona TB Joshua akigeuka na kuwa kama mwanamke,
turning like a woman, coming to, he want to sleep with him.
anakuja anataka alale na mimi.
Do you get it? He said he rebuked him.
Akasema nikamkemea.
Yet he was following him.
Wakati alikuwa anamfuatilia, angalia hili.
Watch this. At the end of the day, he said another day, he said he saw him coming with a knife.
Mwisho wa siku, siku nyingine akamwona amekuja na kisu, anataka kumuua.
He wanted to kill him. Immediately, he said he fasted.
Ghafla akaingia kwenye mfungo, akafunga.
He fasted. After fasting, I've never seen that dream.
Anasema baada ya kufunga sijaona tena ile ndoto.
So he started speaking bad secretly.
Kwa hiyo akaanza kumsema vibaya kwa siri.
He has a big ministry.
Ana huduma kubwa tu.
He used to have a very big ministry.
Alikuwa na huduma kubwa,
Almost 500 people.
ni kama watu 500 hivi.
After 6 months, he collapsed all the ministry.
Baada ya miezi sita huduma yote ikaharibika.
Collapsed it.
Ikaharibika.
6 months.
Miezi 6 tu.
The ministry collapsed.
Huduma ikaharibika.
Started finding me.
Akaanza kunitafuta.
Man of God, I'm going through this.
Mtumishi wa Mungu, napitia jambo hili.
I don't know what the problem is.
Sijui tatizo ni nini.
I'm going through this.
Napitia jambo hili.
I said, okay, it's okay.
Nikamwambia sawa, subiri.
I said, I will talk to you, let me pray.
Nikamwambia taongea na wewe lakini acha niombe kwanza.
I prayed, I prayed, I prayed.
Nikaomba, nikaomba, nikaomba.
And I remember those days.
Na nikakumbuka
He was a man who following Prophet TB. Joshua.
kwamba alikuwa ni mtu anayemfuatilia TB Joshua.
I asked him.
Nikamuuliza,
I said, are you still following TB. Joshua?
bado unaendelea kumfuatilia TB Joshua?
He said, no, man.
Akasema hapana mtumishi wa Mungu.
Now I'm following so and so in Zimbabwe.
Sasa namfuata fulani na fulani na fulani.
Why?
Kwa nini?
Because, you know, man of God, I will tell you.
Unajua mtumishi wa Mungu, nitakwambia.
Because it's very hard to believe, but it's what is reality.
Kwa sababu ni ngumu sana kuamini, lakini ndio ukweli wenyewe.
Tell me, oh, so and so and so, God is showing so and so and so.
Hebu niambie. Najua hivi na hivi na hivi, Mungu alinionyesha hivi na hivi na hivi.
I said it's the source of the destruction of the ministry.
Nikamwambia hicho ndio chanzo cha uharibifu wa huduma yako.
Immediate.
Ghafla nikamwambia hauhitaji kwenda mbali.
He said, you don't need to go far. That is a source of the destruction of your ministry.
Hiyo ndio chanzo cha uharibifu wa huduma yako.
What can I do?
Nifanyeje sasa?
I said, come.
Nikamwambia njoo.
I started teaching, and I said, instructing to ask God mercy.
Nikaanza kumfundisha na kumwelekeza aombe rehema za Mungu.
Ask God mercy.
Akaomba rehema za Mungu.
Ask God mercy.
Omba rehema za Mungu.
He keep asking God mercy.
Akaendelea kuomba rehema za Mungu.
In 1 month, after finishing the prayer, 2 months to come, things start changing.
Mwezi mmoja tu baada ya kumaliza maombi, miezi miwili iliyokuja mambo yakaanza kubadilika.
People, they start following him again.
Watu wakaanza kumwendea tena.
Following him again.
Wakaanza kumfuata tena.
Do you get it?
Umeliona hilo?
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
This is the thing that is destroying most of the Christian
Hili ni jambo linaloharibu Wakristo wengi katika nyakati zetu, kwenye nyakati zetu.
in our days. In our days. When a person is blessed, is a blessing that can change.
Kama mtu amebarikiwa ni amebarikiwa tu, hakuna wa kubadilisha.
Whether you like or not.
Iwe unapenda au haupendi.
No matter, we may have the same call from God,
Tunaweza kuwa na wito huo huo kutoka kwa Mungu,
but God may give just one person a favor before him.
lakini Mungu anaweza akampa mmoja kibali mbele zake, akamzidisha, akamzidisha, akampa kila anachotaka.
He will multiply him. He multiply him. Give him everything you want. Don't have a jealous.
Usiwe na wivu.
Say, thank you, God.
Sema asante Mungu.
I'm seeing your greatness for this man.
Ninauona ukuu wako juu ya huyu mtu.
The next is you.
Atakayefuata atakuwa wewe.
It's very simple.
Ni rahisi sana.
Very simple.
Rahisi sana.
We cannot collect God.
Hatuwezi kumsaisha Mungu.
How can we collect God?
Tunawezaje kumsaisha Mungu?
No way.
Hamna namna.
If God is saying it is this person,
Kama Mungu amesema ni huyu mtu, ni huyo tu.
it is this person. How can you change it?
Unawezaje kubadilisha?
How?
Unawezaje?
No way you can change it.
Hakuna namna ambavyo unaweza kubadilisha hilo.
Christian, wake up.
Wakristo amkeni.
Change your heart.
Badilisha moyo wako.
Change your mind.
Badilisha ufahamu wako.
Blessing is not only for just playing, ask God blessing.
Baraka si tu kuomba Mungu akubariki.
The Bible is telling us Abraham to be blessed.
Biblia inatuambia Ibrahimu kubarikiwa.
Come on. Abraham to be blessed.
Ili Ibrahimu kubarikiwa hakufunga ili abarikiwe.
He not even fasts to be blessed. He not fast. It's written is fast.
Hakufunga. Alifunga.
He fasted. 4 days dry.
Alifunga.
Siku 40 kavu.
So the blessing of God cannot come upon your life because of fasting.
Kwa hiyo baraka za Mungu haziji kwako kwa sababu ya mfungo.
Just God choose.
Mungu anachagua tu, anadhihirisha nguvu yake.
He's demonstrating his power. I want this person this year to bless.
Nahitaji huyu mtu mwaka huu abarikiwe.
That's it.
Ndivyo ilivyo.
I want this year this person to be in this position.
Nataka mwaka huu huyu mtu abariki, awe kwenye nafasi hii.
Praise God, hallelujah. I don't know if you're getting what I'm saying.
Sijui kama unapata anachokisema.
Ibrahim, he not fast.
Ibrahimu hakufunga.
Fast 4 days dry. To say God blessed me.
Hakufunga siku 40 kavu. Akisema Mungu nibariki mimi.
21 days dry.
Siku 21 kavu.
No.
Hapana.
God, he went to Ibrahim without condition.
Mungu alimwendea Ibrahimu bila kuwa na vigezo vyovyote.
Come out, come.
Njoo.
Come, let's go.
Njoo. Njoo twende pamoja. Njoo, njoo twende pamoja.
That is God whom I know.
Huyo ndiye Mungu nayemjua.
He was not even fasting.
Hakuwa kwenye mfungo.
No, no, no. He said, come, come, let us go.
Hapana. Alisema njoo twende pamoja.
I'm going to make you a father of the nation.
Ninaenda kufanya kuwa baba wa mataifa.
Without fasting.
Bila mfungo.
Without what? Fasting.
Bila mfungo.
And God, he said, I'm going to fulfill what I have said.
Na Mungu akasema naenda kutimiza nilichokisema.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
We are busy. Those who they are blessed.
Tunajishughulisha sana wale waliobarikiwa.
Wanalinga. Wanalinga. Praise God, hallelujah. Can I tell you one thing?
Nikwambie kitu kimoja.
You know, always, if you have money, money is changing when you are looking.
Unajua ukiwa na fedha, fedha inabadilisha hata muonekano wako.
Hata kama ulingi. Hata kama ulingi. I don't know what I'm saying.
Sijui kama unaelewa ninachokisema.
Yani hata kama ulingi, you are humble. But money change you are looking.
Fedha huwa inabadilisha muonekano wako.
Even you don't know if money change you are looking.
Hata wewe hautajua kama fedha imeshabadilisha muonekano wako.
But the people who look at you,
Lakini watu wanaokutazama,
yani siku hizi kabadilika huyu. Even you don't know if you have changed.
hata wewe hujui kama umebadilika.
So don't comment that one anajisikia, anajidai. No.
Hapana.
Hata yeye mwenyewe hajui. Hata mwenyewe hajui. Yaani anaweza pesa ikambadilisha mwendo hata yeye bila kujua. And it's looking normal. It's just normal.
Anajiona yuko kawaida tu.
Alikuwa anatembea haraka haraka namna hii, mara shangaa atembea. Even if you don't know.
Hata yeye hajui.
Maana pesa inampangia namna ya kutembea. Kwamba hapana utembee hivi, hapana. Hapana, no, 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 no.
Hapana.
You're not a crazy person.
Wewe sio kichaa.
Say, those who don't have, they walk like this.
Ambao hawana wanatembea namna hii.
Even you.
Na wewe pia.
You want to, no, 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 no. No, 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 it just looks.
Hapana, hapana. Sasa nenda taratibu.
So even the person, he don't know.
Kwa hiyo hata huyo mtu hajui.
He don't know.
Hajui.
But lack of understanding makes you anajidai, anajisikia.
Lakini kukosa uelewa kuna kufanya.
Hata yeye hajui. Kuna wengine hata mafuta hawapakai. Jasho linadondoka na maji jasho. Anafanya hivi. Hata mafuta fanyaje? Hapakai. Hayo mafuta anunui hata mafuta kupaka. Akitoka tukasubika nao usoni huyo kazini. Lakini akifika kazini jasho. Sasa fungueni AC. Ah, bosi kanywa supu. Sio supu. Hali imebadilika. Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Sio supu, hali imebadilika tu. Hata yeye hajui. Yamkini anafika, praise God, hallelujah. I don't even get what I'm saying.
Sijui kama unapata anachokisema.
I'm opening your mind.
Unajua na ufungua ufahamu wako.
You need to understand that when God wants to bless a person, he don't have a condition.
Unapaswa kuelewa. Mungu anapotaka kumbariki hana vigezo vya kuangalia.
We are collecting God.
Tunamsahihisha Mungu.
We are cursing those who are blessed.
Tuna walaani waliobarikiwa.
How we can be blessed?
Tunawezaje kubarikiwa?
What are we planting for those who are blessed?
Unapanda nini kwa waliobarikiwa?
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
Money is giving even the blessed is giving even the discipline to eat.
Fedha inakupa hata nidhamu ya kula.
That's when you go to hotel, you put two people.
Ndio maana ukienda hotelini ukiwaweka watu wawili,
Those who don't have money, those who have money.
asiye na fedha na aliye na fedha.
See those who don't have money.
Wewe angalie wasio na fedha.
It's like he's going to die today. It's that day.
Utafikiri kwamba atakufa siku hiyo hiyo.
The food here.
Anajaza chakula namna hii.
I think there's no tomorrow.
Ni kana kwamba vile hakutakuwa na kesho.
But look, those who just they are blessed.
Lakini hebu angalia waliobarikiwa.
It's just little.
Unachukua kidogo tu.
Just a little. It is not him.
Si yeye, ni fedha.
Blessed him, controlled him.
Baraka zinamuongoza namna ya kula.
Even how to eat. The blessing is controlling that person.
Baraka zinamuongoza huyo mtu.
Ukifika hotelini unakaa unaagiza kuku mzima. Ukaambia haya, agiza unachokula. Naomba kuku mzima na chips ziwe nyingi na ubwabwa na ndizi za kukaanga. Lakini yeye hata kipaja tu kimoja. Wewe unamshangaa.
Sio yeye. It is not himself.
Si yeye mwenyewe.
Hata yeye hajui kwa nini anakula kipaja kimoja. Something is controlling.
Kuna kitu kinamuongoza.
Something is controlling. No, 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 don't do it like this.
Usifanye hivi.
That's the blessing of God upon the life of man.
Hizo ndio baraka za Mungu juu ya maisha ya mtu.
Praise God. Lack of your understanding makes you to think badly.
Kukosa uelewa kuna kufanya umfikirie vibaya.
They have jealous.
Wivu.
Jealous.
Unakuwa na wivu.
Speaking bad about that person.
Unaanza kumsema vibaya.
Praise God. Hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
We must be healed in this area.
Lazima tuponywe katika eneo hili.
We are fasting to be blessed.
Tunafunga ili tubarikiwe.
Fasting to be blessed.
Unafunga ubarikiwe.
I told one of my son here,
Kama mwanangu mmoja hapa, yule pale
that person there, he came to me and said, no, no, don't worry. What I'm seeing, I'm seeing it, I'm seeing, I'm seeing it, I'm seeing it, I'm seeing it, I'm seeing it is done.
alikuja kwangu, nikamwambia usiogope, ninaona imeshakuwa.
You remember? It came to pass. I prayed, I prayed, I looked unto him.
Nikamwangalia, nikamwambia imeshakuwa hii.
It is done.
Imekuwa.
What happened after saying it?
Baada ya kusema hivyo nini kikatokea?
Contract ikawa inakuwa released. Kwamba kiasi kwamba namshukuru Mungu, toka tumeanza kufanya shughuli za kuhangaika, shughuli za biashara, shughuli za kazi pamoja na partners, sijawahi kupata contract kubwa kiasi hicho ya 1.7 billion pamoja na contract.
So be blessed. Be blessed. Let God multiply you more.
Mungu akuzidishe zaidi.
Let God protect you more. Let God open more doors upon your life.
Mungu akulinde zaidi. Mungu akufungulie milango zaidi kwenye maisha yako.
Amen.
What I lose if I bless a person?
Napoteza nini nikimbariki mtu?
What I lose?
Napoteza nini?
What are you losing?
Napoteza nini? Unapoteza nini?
You are busy. Why not me?
Unasema kwa nini sio mimi?
Why not me?
Kwa nini sio mimi?
At that time, don't say, why not me?
Wakati huo usiseme kwa nini sio mimi.
Just say, God bless you more.
Wewe sema Mungu akubariki zaidi.
The next will be you.
Wewe ndiye utakayefuata.
What do you lose?
Unapoteza nini?
What do you lose? For example, me when I said God bless you more, protect you more, increase you more.
Unapoteza nini? Kwa mfano kama mimi nilivyosema Mungu akubariki zaidi, akulinde zaidi, akuzidishe zaidi.
What I lose? What I lose?
Nimepoteza nini?
Nothing.
Hakuna chochote.
Our mouth is costing us.
Vinywa vyetu vinatugharimu wenyewe.
Our mouth is costing us.
Vinywa vyetu vinatugharimu zaidi.
Christian, we are living a painful life.
Wakristo tunaishi maisha ya maumivu.
We are fasting for blessing.
Tunafunga ili tubarikiwe.
We are fasting for blessing.
Tunafunga ili tubarikiwe.
Abraham is a father of the nations without fasting.
Wakati Ibrahim, baba wa mataifa, bila kufunga.
Abraham, our father in faith,
Ibrahim baba yetu katika imani,
is a father of the nations without fasting.
ni baba wa mataifa bila kuwa na mfungo.
That's the God whom we know.
Huyo ndiye Mungu tunayemjua.
The Bible is telling us when David was about to die,
Biblia inatuambia Daudi alipokaribia kufa, Mungu akasema, nimempata mfalme wangu nyumbani kwako, mwana wa Bathsheba.
God is saying, I find my king in your house, the son of Bathsheba, who? King Solomon.
Nani? Mfalme Suleimani.
Said, anoint him.
Akasema mtie mafuta,
I'm going to go with you.
ninaenda kwenda pamoja naye, ataenda kuwa mfalme wangu katika taifa hili.
He's going to be my king in this nation. Praise God. Hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Even David was wondering,
Hata Daudi alikuwa anashangaa,
maybe I saw this son, another son.
nilifikiri kwamba atakuwa ni mtoto mwingine.
But no matter the way that makes Solomon to become.
Haijalishi ni kwa njia gani Suleimani alipatikana.
No, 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 no.
Hapana.
It's all about God blessing a person.
Ni swala la Mungu hilo, kumbariki mtu.
The way of Solomon to become, that is none of the business of God.
Njia ya mtu kuja duniani haikuhusu hilo.
It's none of your business. Sui Daudi alitembea na Bathsheba akamuua Uri, baadaye akapata mtoto akawa ndio Solomoni. Inakuwa vipi Solomoni akawa ndio mfalme? That is you.
Huyo ni wewe.
But God is saying, Solomon,
Lakini Mungu alisema Suleimani.
all the way that makes Solomon to become,
Njia yote ambavyo Suleimani alipatikana
none of my business.
hainihusu.
But for now, Solomon.
Lakini kwa sasa ni Suleimani.
Let the God whom we know, we must understand the character of God.
Huyo ndio Mungu tunayemjua. Lazima tuelewe tabia ya Mungu.
We must understand God.
Lazima tumuelewe Mungu.
That's why he is thinking, not a human being thinking, he is not operating like a human being.
Ndio maana afikiri kama mwanadamu anavyofikiri. Hatendi kazi kama mwanadamu.
No, no, no.
Hapana.
Daudi alitembea na Bathsheba, hayanihusu. Daudi alimuua mume wa Bathsheba Uri, hayanihusu. Bathsheba alibeba mimba, so akamzaa nani? Hayanihusu. Mimi nasema Solomoni mfalme. Kamaliza. Sio sawa. Sio sawa. Umesema sio sawa. Yeye ndo akasema huyu ndo nambariki.
Praise God, hallelujah. I don't know if you're getting what I'm saying.
Msifu Mungu, haleluya. Sijui kama unapata anachokisema.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
I don't know if you're getting what I'm saying here.
Sijui kama unapata anachokisema hapa.
I'm opening your mind so that you should not live the struggling life upon your life.
Na ufungue ufahamu wako ili usiishi maisha ya kupata shida katika maisha yako.
What he says so? He went to the altar. He prayed.
Akaenda kwenye madhabahu akaomba.
God said, what do you want?
Mungu akasema, unataka nini?
What do you want?
Unataka nini?
Ask anything you want, I will give you.
Omba chochote utakacho nami nitakupa.
Simple.
Rahisi.
Simple.
Ni rahisi.
He said, just ask anything you want.
Akamwambia omba chochote utakacho nitakupa.
I will give you. I don't know what.
Sulemani akajua, akasema unajua ulimbariki baba yangu vya kutosha.
Mama, you have blessed my father enough. Say, that is the blessing of your father.
Akasema hizo zilikuwa baraka za baba yako.
But now I want to bless you.
Sasa nataka nikubariki wewe.
God knows the beginning and the end.
Mungu anaujua mwanzo na anaujua mwisho.
So he knew the beginning of King Solomon and he knew his end.
Kwa hiyo alijua mwanzo wa mfalme Sulemani na aliujua mwisho wake.
But it was none of his business.
Lakini halikumhusu hilo.
What matters, I've said I will bless
Chenye maana ni kile nilichokisema kwamba nitakubariki.
you. You are the king of my people and I will bless you.
Wewe ni mfalme wa watu wangu na nitakubariki.
I don't forget what I'm saying.
Sijui kama unapata ninachokisema.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
He did not deserve King Solomon to be blessed, maybe to be chosen.
Hakustahili mfalme Sulemani kubarikiwa, kuchaguliwa.
Why?
Kwa nini?
Because he married after Mary, Mary after Mary, Mary after Mary.
Kwa sababu alikuwa na ndoa baada ya ndoa, ndoa baada ya ndoa.
How God can choose this person?
Mungu anawezaje kumbariki huyu mtu?
God is faithful in what he has said.
Mungu ni mwaminifu katika kile alichokisema.
You get what I'm saying?
Unapata anachokisema?
I don't know what I'm saying.
Sijui kama unapata anachokisema.
God is faithful in what he has said.
Mungu ni mwaminifu katika kile alichokisema.
Kwa hiyo tabia na character za Mfalme Suleiman hazikuondoa ahadi ya Mungu. See what happened to the people of Israel.
Ona kilichotokea kwa wana wa Israeli
When God, he sent Moses to deliver him.
Mungu alipomtuma Musa kuwaokoa.
What happened in the journey?
Nini kilitokea safarini?
A lot of things.
Mambo mengi mno.
God withdraw his promise?
Mungu aliziondoa ahadi zake?
Eh? No.
Hapana, hakufanya hivyo.
My people perish because of lack of knowledge.
Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
He said it.
Ndivyo alivyosema.
Nothing that makes people to perish.
Hakuna kinachowafanya watu waangamie ni kukosa maarifa.
Lack of what? Knowledge. That's why I've seen the value of the knowledge of God upon your life.
Ndio maana nimeona thamani ya kimungu juu ya maisha yako.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
The knowledge of God makes us
Maarifa ya kimungu yanatufanya tujue namna ya kuishi
to know how to live and to be careful in our ways.
na kuwa makini sana katika njia zetu.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
He said, I will deliver your children.
Alisema, nitawakomboa watoto wako.
He was telling Ibrahim, from Egypt I will give them the land Canaan.
Alikuwa anamwambia Ibrahim, nitawakomboa kutoka Misri na kuwapa nchi ya Kanaani.
See what happened in the journey.
Wewe ona kilichotokea katika ile safari.
A lot of things.
Mambo mengi mno.
But God did not withdraw his promise.
Lakini Mungu hakuziondoa ahadi zake.
They went through a lot.
Walipitia mengi mno.
They did a lot.
Walifanya mengi mno.
But God was telling the world, if I promise somebody, he is going to be blessed.
Lakini Mungu alikuwa anawaambia ulimwengu, kama nimemwahidi mtu anaenda kubarikiwa,
No matter how will it be.
haijalishi atakuwaje.
No matter how will it be.
Haijalishi atakuwaje.
I've said I'm going to bless him.
Nimesema nitambariki.
Close your mouth.
Fumba kinywa chako.
That's why we are ambassador of the good news.
Ndio maana sisi ni mabalozi wa habari njema.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.